Ya polisi umebainika wazi wakati ambapo maafisa saba walipotawazwa rasmi kuwa wachungaji wa Kipentekoste ili kuwahudumia wenzao. Hatua hii inalenga kukabiliana na msongo wa mawazo na changamoto za afya ya akili miongoni mwa maafisa wa usalama. Viongozi wa kidini wamesisitiza kuwa jamii pia inapaswa kushirikiana na polisi kwa kuwa msaada wa kiroho na kijamii ni nyenzo muhimu ya kuweza kuimarisha usalama na mshikamano wa kijamii.
Zaidi ya maafisa saba kutoka vitengo mbalimbali vya usalama wametawazwa kuwa wachungaji na kupelekwa kuhudumu kama makasisi katika kaunti ndogo za kanda ya kati kufuatia upungufu wa wahudumu wa kiroho ndani ya kikosi cha polisi. Maafisa hao wanatoka vitengo vya polisi wa utawala, GSU na pia NYS, huduma ya misitu pamoja na polisi wa kawaida, na sasa wataungana makasisi 32 waliopo eneo hilo la kati.
And we want to assure the ordained officers that the region will support them in whichever way that is possible, because these are the team that go into safeguarding the society in their own component.
Akizungumza katika hafla ya kutawazwa iliyofanyika Thika, mwakilishi wa kamanda wa polisi kanda ya kati Samuel Kobina amesema maafisa wanakumbwa na msongo wa mawazo na changamoto za afya ya akili kutokana na mazingira magumu ya kazi.
Community are the key stakeholders. Thus, we want to embrace them to support community policing, information sharing, intelligence, and whatever information they give us, we want to assure them that we shall keep the highest integrity possible and no information will be disclosed.
Naye OCPD wa eneo la Tetu, Grace Thuo, ametupilia mbali dhana kuwa polisi ni waovu au wafisadi kwa asili, akisema wanahitaji kuungwa mkono badala ya kushutumiwa.
Most of the times it is being said we are the corrupt team, but it takes two to tango anyway. So therefore, let us embrace the fact that our community which we serve every day, it is a community which also need to rectify so many matters concerning them.
Maafisa hao wamehitimu masomo ya theolojia na watatoa ushauri nasaha, mwongozo wa kiroho na msaada wa kihisia kwa wenzao.
At this juncture, we all understand that the uniformed men and women are undergoing a lot of troubles despite having guns and weapons, but they need spiritual cover.
Uongozi wa maafisa hao pia umepanga kuanzisha makanisa katika kila kaunti ndogo ili kuimarisha ustawi wa maafisa. Mwaluse Meshak, TV47.
Naam, asante sana Mwaluse Meshak kwa taarifa hiyo.